Licha ya mimi kubadilisha dini, bado kwangu mimi naona haitoshi. Kwa sababu gani nasema naona haitoshi? Kwamba ndio nimekuja katika dini ya haki, dini ya Kiislamu, lakini naomba kwa watu ambao wana uwezo mimi wa kunisaidia, hata kama una uwezo wa kifedha wewe, hata kama wewe mwenyewe umesoma dini vizuri unaijua, mimi hata kwako mimi nakuja ili mradi mimi niisome dini yangu niijue. Kwa sababu gani nasema hivyo? Roho yangu kusema ukweli inaniuma sana. Mimi wazazi wangu sio kwamba nimewachukia kwamba labda kwa vitu ambavyo wamenifanyia wamefanyaje. Hapana, mimi siwezi kuwachukia, wale ni wazazi wangu. Lakini kitu kikubwa kinachoniuma zaidi kwamba katika mimi nimekuja katika dini ya haki, dini tukufu, lakini wazazi wangu mimi roho inaniuma sana, bado wapo sehemu ambayo ni sehemu hatarishi. Sasa siwezi kwenda kuwalingania sasa hivi kwa sababu dini ya Kiislamu bado sijaisoma vizuri na ninahitaji niisome niijue. Umeona? Roho inaniuma zaidi kwamba kuona kitu ambacho kinakuja kuwakuta wazazi wangu. Wewe ndugu Muislamu unayeniangalia, nadhani unaelewa ni kitu gani ambacho kitakuja kuwakuta wenzetu ingali wakifa katika yale maeneo bado ambayo wapo wakifa, wapo katika bado maeneo yale. Hivyo roho inaniuma sana ndugu zangu Waislamu. Natamani siku moja nizidi kuwalingania wazazi wangu, japokuwa nishaanza kuongea na mama na nani, lakini natamani sana wazazi wangu wazidi kufahamu kwamba mtoto wao nilichokifanya ni maamuzi sahihi. Na kila siku ninapoamka mimi wazazi wangu wanaombea dua, Mwenyezi Mungu awazidi kuwasaidia wapate kujua ukweli kwamba dini ya haki ni ipi. Hivyo ndugu Muislamu, naombeni tu mimi mnisaidie niweze kuisoma dini, nizidi kuifahamu dini ya Kiislamu, ili hata ninapoenda kuwalingania naenda vitu kweli navifahamu, najua niongee hichi, niongee hichi, niongee hichi. Kwa sasa hivi itakuwa kama vile ni mabishano, itakuwa kama vile tunabishana dini, kwa sababu sijasoma bado dini ya Kiislamu, sijasoma vizuri, lakini bado itakuwa kama vile tunafanya tunabishana. Kwa wakati huu kazi ninazojihusisha nazo sasa hivi baada ya mimi kubadilisha dini, nilipomalizaga kidato cha 4, namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yangu mimi hayakuwa mabaya, matokeo yangu yalikuwa mazuri. Maana kuna watu nilishaona mpaka kwenye comment wakasema kwamba huyu dogo nadhani alifeli kidato cha 4. Kidato cha 4 mimi sikufeli. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa sikuweza kupata hela kwenda kusoma chuo kikubwa, lakini nilienda kusoma VETA. Nilisoma kozi ya boat and maintenance repair, kutengeneza na kukarabati meli. Nilisoma sehemu moja panaitwa Navy, ipo Kigamboni, ndio sehemu ambayo nimesoma. Licha ya kusoma pale Navy, pia nilisoma kozi ya diving kwa sehemu moja inaitwa kampuni inaitwa Kimimba Swimming Promotion, ndio sehemu ambapo pale nimesoma diving. Lakini kazi ambazo najihusisha nazo sasa hivi ni kazi za media. Kazi za media na YouTube channel yangu ambayo inajihusisha na mambo ya habari inaitwa Da Digital, inajihusisha na masuala ya habari. Utaiona hapo chini ikiwa inapita Da Digital, ndio channel ambayo najihusisha nayo. Lakini changamoto kubwa ambayo niliokuwa nayo kwangu mimi ni kwenye uhaba wa vifaa. Uhaba wa vifaa nikiongelea kamera, stendi, na nipo vitu viwili tu, yani kamera, stendi, mimi ndio vitu viwili ambavyo vinaniumiza kichwa. Lakini mic, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni changa changa mic ninayo. Katika kazi zangu nataka, natamani kila sehemu ambapo Waislamu wanakuwa na tukio lao, basi mimi nisikose kwenda kurekodi, kuchukua video, kuzidi kuitangaza dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hivyo vitu ambavyo na uhitaji navyo ni kamera na stendi tu peke yake, mimi vinanitosha kwa ajili ya kuzidi kuitangaza dini yangu tukufu ya Kiislamu na kazi zangu zingine ambazo zinaniingizia mimi kipato, kwa sababu mimi nipo, yani kama mnavyoniona hapa, mimi ndo nipo hivi hivi. Na nashukuru watu wengine ambao wamekuwa wakinisaidia kama Sheikh Mbogo, Sheikh Ahmedi Kombo, wamekuwa ni watu wangu wa karibu sana ambao wamekuwa wakinisaidia mawazo, sometimes hata kifedha wamekuwa wakinisaidia. Hivyo ndugu Muislamu ambaye umejaliwa kidogo kile ulichokuwa nacho, mimi hata fedha usinipe, lakini ukanisaidia tu kupata kifaa, kamera na stand, ukanisaidia tu kupata hivyo vifaa, mimi nitakushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akujalie mwisho uliokuwa mwema. Lakini kwa kumalizia, Ndugu zangu Waislamu, natamani nisome dini yetu tukufu ya Kiislamu nipate kuijua vizuri. Ndio kiu yangu kubwa niliyokuwa nayo hiyo, nisome dini yangu tukufu ya Kiislamu nipate kuijua vizuri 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 kama mlivyokuwa watu wengine. Na mimi siku moja natamani, na mimi siku moja nikauone mji wa Maka ambapo alifanya ibada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisema ambapo na matarajio napo ipo siku moja nitakanyaga na nitaenda kupaona kwamba Maka ipoje, inafanana vipi. Inshallah na imani siku moja nitakuja kufika sehemu kama hii.